Katika dawati lako, katika sehemu yako ya kazi, wewe unayehusika kuhudumia sekta hii, uwajibike kikweli kweli. Tubadilike, tusione kutekeleza wajibu kwa kusukuma jukumu au kulichelewesha, bali hakikisha mteja wako ameondoka ameridhika. Ndugu wachimbaji na wafahamisha madini, serikali inachukua hatua zote kwa lengo la kuziba mianya ambayo imekuwa chanzo cha utoroshwaji wa madini, ukwepaji wa kodi na hivyo kusababisha biashara nzima ya madini ambayo ilikuwa inafanyika kiholela katika maeneo mengi nchini. Leseni 1035 za uchimbaji mdogo madini, leseni 6 za uchimbaji wa kati na leseni 2 za uchenjuaji, leseni 3 za biashara ya madini yani dealers na leseni 19 za biashara ndogo za madini yani brokers. Na nina taarifa kwamba wastani wa uzalishaji wa dhahabu kwa mwezi kabla ya soko hili kuwepo ilikuwa ni kilo 20 za dhahabu kwa wachimbaji wadogo. Kuanzishwa kwa soko hili kutawezesha na kurahisisha biashara nzima ya madini hapa Chunya. Hakutakuwa na wajanja wajanja au kukufanya uibiwe. Bei itakuwa inajulikana, lakini mamlaka zote za kikodi, za vibali vya kupeleka madini nje kama unataka kuexport vitakuwa hapa. Hapa ndiyo usuluhisho wa biashara hiyo ya madini.
Vigelegele nyingi sana, pandisha maiki, pandisha maiki. Makofi ya kutosha kabisa jamani, eh? Rasmi historia yaandikwa sasa. Soko la madini limefunguliwa na wazi kabisa kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019 soko la madini limefunguliwa katika wilaya hii ya Chunya. Shangilia, mpandishe maiki.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.